Nimeenda bara kwanza namkuta yule Ndutu, nikazunguka nikenda sehemu nyingine nakuta Ola.
Unamkuta Ndutu.
Ah, Ndutu hayupo. Nikenda sehemu nyingine Ola, nikarudi pale pale kwa Ndutu. Ndutu ukopi? Upi mani ubunju na ungulego? Ah, wako na NY14 ya. Niwabonile wasela pale Kakulu man. Bashala na big friend chomi zake man. Anaambia nimewakuta NY14 wanakunywa kinoma na wako na marafiki. Chomi ni rafiki kikosa Kizulu Niwabonile na chomi zake man.
Marafiki. Kikosa chomi.
Yani kaona na marafiki zake. Basi nikatoka kweli nikenda mpaka kule NY14 na wakuta wanakunywa. Wakuta wale wanakunywa, nikamkuta rafiki yangu mmoja huyu ndo alikuwa anapenda sana kutugea risasi, alikuwa ni ex soldier South Africa.
Wa South Africa wale ambao
Kishafanya kazi kule, alafu sijui akafanya nini, wakawa wamemflash, ndo nakuta anakunywa pombe na Ngulego. Kuniona miau bongo man, ubuile ngapa man. Anaambia wewe bongo man umekuja na hapa, ashala panze usele man. Nikamwambia anseli mina. Anaambia kaa hapa unywe. Nikamwambia mimi sinywe.
sinywi.
Mimi Babu Seif hata kunywa nimekuja kuanzia hapo. Na namshukuru sasa hivi kabla hii Ramadhani nyuma nimestop kunywa. Basi nikakaa hapa. Waona kunywa na kunywa, nikamwambia Ngulego nibuye ngapa man nikubuli ukubuse wena. Nini man tuyawenza lo emission. Tuiwenza ipidili. Anaambia ngomso ekseni. Anaambia kesho asubuhi ngomso ekseni.
Asubuhi.
Anaambia ngomso ekseni. I Friday ekseni i morning. Anaambia nini Ijumaa kesho asubuhi asubuhi. Hapo hapo ameagiza mandrax, wakawa wanasaga wanasaga na bunju katiliana, wakawa wanavuta. Uko lani au chai mandrax? Nikamwambia ndi chai mandrax. Babu Seif ya mandrax ni noma. Yani tukikaa hivi watu wanne tunachukua kisadorini kile tunakiweka chini Na kinatiwa maji robo.
Chini.
Manake ukipiga pafu ya kwanza ya pili, Babu Seif lazima utinge, unamwaga mate kama vile balaa, mkanda lazima ulegeze wa suruali. Jasho linalomwagika mtu mle ndani nakaa naangalia tu. Bunjumwa na makovu kibao, waweza ukajua makovu ya kupigwa.
Kumbe adondoka.
Kumbe anapovuta ile alafu anakwenda anaanguka straight, anapiga kichwa kwenye ardhi.
Ba.
Anasogezwa kando, anawekwa kando. Sasa pale walipokuwa anavuta yule mshikaji yule naye kapiga chata, kapiga chata za uroho. Unaambua mwenyewe alijamba hiyo. Boom! Ule mkanda, hey, it take off loi bila bull. Mkanda ukafunguliwa, mkanda chap chap ule ukafunguliwa mpaka zipu, ikateremshwa isuruali mpaka huu ili apigwe na upepo.
Ukalegeza. Umu.
Lakini hapo kishaanguka kapiga chini na kajamba. Wale machizi waambia yai grand lo mtu man. Azafela ngapa man. Anaambia huyu atakufa huyu kama sipo fanya vitu hivi. Unaambia kalala chini pale, tukamsogeza tukamnyosha miguu vizuri, akawa kalala pale, apigwa na upepo huku anapepewa.
Sasa upepo anapigwa chini au vipi?
Apuliziwa yuko naked, yani hapo kavuliwa ile suruali mpaka umu anapepewa mwili mzima. Unaambiwa Nikaona hii noma ya madawa.
Hiyo balaa balaa mpaka wajamba.
Mimi ndo kichwa changu hapo kikawa hakitaki kabisa mandrax.
Kimestaki kabisa.
Sivuti mimi navuta huu unga tu unanitosha. Basi Ngulego anambia uko lani? Mboni ile lo in drugs man. Mboni ile uchomyama. Nikamwambia yani mboni ile ngapa. Lo uchomi tuzahamba naye. Anaambia huyu ndo tutakwenda na tuzabai foma.
Takwenda naye
Anaambia tutakuwepo wanne.
wanne
Nikamwambia lo mtu azamba kanjani man, umboni ile na drugs. Naambia huyu mtu ataamba ataenda vipi huyu?
na kata kashadondoka.
Yuko hivi. Anaambia ugrendi yapalelanga ngoko mani yapelelanga. Anaambia sasa hivi hiyo inaisha sasa hivi tu. Shala ngapa man. Na Babu Seif kumbuka kule sasa nimetoa ile bunduki nimeifunga pale chini ya kitanda ivuje mafuta. Nikamwambia Ngulego, mimi niamba Rylands ngoko man nibuye ngapa quick. Uambile na kubuye ngapa. Naambia ya. Unaambia nikatoka kule NY14 tata. Unajua South Africa Babu Seif haina hata hizi boda boda sijui nini hakuna kule.
Hakuna.
Ukiwa na hela unaita mita taxi Inakuja kuchukua.
Inakupeleka.
Mi Rylands naona hapa niite mita taxi, nikapiga njia zangu za kichochoro nikafika. Nikafuta futa ile bunduki. Natoka nje tu namuona Mr. Lee huyu. "Abdul, where are you going now?" Kama saa 12 hiyo sasa jioni. "Where are you going now?"
Mm.
Nikamwambia, "I'm going Sarah Estate. I got one of my brothers there. I'm going to looking for him, Sarah Estate. His sickness. You going there, Sarah Estate?" Manake hiyo Sarah Estate iko katikati. Huku Rylands, hapa Sarah Estate, Mining Begi, Guguletu. Akaambia, "Okay, you must go, but before 8 o'clock in the night you must be home."
Home.
Anaambia kabla ya saa 2 usiku lazima uwepo nyumbani. Nikaambia, "Okay, shukrani Mr. Lee. Have fun." Mi huyo natoka, umeambiwa Babu Seif na trot. Ta, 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 ta. Nikifika sehemu hapo napita njia za ndani tu kwa makaladi. Nikifika sehemu nikijishtukia hapa nisipite kwa kukimbia. Manake ukipita kwa kukimbia sehemu nyingine wanaweza wakakukaba au hata wakakupiga risasi, kwa sababu ukija ile mbio unawashtua.
Mm.
Chochoro, tembea kwenye mfereji mpaka natokea Rylands, natokea Guguletu kwa kupitia ndani kwa ndani Mining Begi. Nikavuka sehemu inaitwa Tambo Square hiyo, navuka reli nikaingia Guguletu. Ingia Guguletu na wakuta yule Ngulego na Bunju na yule mshikaji washakuja NY8. Naingia ndani nawakuta masela wamekaa, yule msela kishabandikwa hapa plasta, kumbe wameshampeleka mpaka hospitali, kapigwa nyuzi mbili. Namuuliza, "Vipi? Utini mfwetu?" Ambia, "I'm grand mndakwetu grand man. Nikubonile man uchaya kakulu lo ipilisi man." Ambia, "Ya ukolani. Nyeke mimi chai pilisi man. Tuyamba kusebenza." Anaambia tunaenda kwenye kazi, kufanya kazi.
Mm.
Ingia ndani ile saa moja moja, kaagiza mng'usho.
Mm.
Kumbe unajua mng'usho kwao sisi tunaita pure, lakini wale wanaita mng'usho.
Mm.
Maanake zile pure alafu wanamix na utumbo.
Mm.
Ukaletwa pale mng'usho ndani mle. Umewekwa kwenye sufuria, twajitilia wenyewe, mimi najitilia. Hawa sasa wao wameng'ang'ana, sio jua wakosa hawa watu wa mapombe tu, kula hawa hawali.
Awali.
Nyama mapombe, wanywa mapombe, mimi nikala, mama nikachukua unga nikajikomeka na mimi unga. Mara vikaingia vijidemu kama vinne hivi ndani. Makelele, kuona makelele, mimi nikatoka nje, nasema nuksi tu, naambia Bunju, oya waangalie wasiingie ndani na majanaba humu, si tunaenda kwenye kazi si. So nakuja ndani na majanaba humu, nakwenda kutoka sadaka, ndugu yangu, wajua si Waislamu si. Na tunakatazwa vitu kama hivi. Mimi nikatoka nikakaa nje kwenye kijiwe pale, nimetulia kwenye kijiwe. Huko ndani watu sherehe, sherehe. Sasa Sefu nakwambia hivyo vitu yani vinavyotokea in time, yani bila nyinyi kujua yani. Wale mademu wamekuja wanne mle ndani, sisi tuko mtu tatu mule. Umeona hiyo Babu Sefu bwana? Wakaingia mle ndani. Piga story, mimi ndo nikatoka nje. Mara naona nao watoto wa kiume wameingia wanne mle ndani. Mpaka ndani mle. Ngulego yuko mle ndani na Bunju na yule mshikaji mwingine, mimi niko nje. Huya vipi? Ah, moja bongo man. Nikamwambia right. Tuyafuna lo bafwazi wangena ngapa man. Nikamwambia wakona hapo ndani, kuingia mle ndani. Kumbe wale wamewafuata wale mademu, kuna wale wamekuja huku kwa wabongo, pengine nao wamekuja kufuata wanaume zao. Kuingia mle ndani wanamkuta Ngulego, Bunju na yule mshikaji. Utini we na Mary. Hapuma ngapa ma. Kwanza kama yule jamaa mmoja sasa katika wale ndo akamchukua demu wake anamtoa nje. Demu akikosa wabishi. Ng'ang'ania milango, andifuni mina, andipumi ngapo mani, andifuni. Kashika mlango nini? Yule jamaa si ndo akatoa ukapi Babu Seif. Yule mwanamke kashika mlango na mbwa akala hapo.
Mkono.
Vyo. Anshana na imela man, anshana na imela. Imela kizulu ukikosa ni kisu. Kanikata na kisu. Mimi nikaamka kwenda kumwangalia hapa. Kaliwa kinoma noma mpaka imishipa. Unaiona Babu Seif.
Mara Ngulego katoka ndani nini pale uwani sasa kurupushani. Wewe ndoni hapa man. Yaitata igazi panze mani. Ambia wewe ndo nini umemwaga damu hapa kwetu. Nikarudi kwenye kijiwe nikakaa hapa, nikaona sasa huyu hao wamekwisha kuja kuyawasha hapa. Sasa walioyawasha ndo nakutana nayo. Mara mama katoka ndani.
Mm.
Nini mnatupigia makelele? Babsef, Ngulego ana akili. Hana akili hata moja.
Mm.
Yani nina uhakika yule jamaa alikuwa kidogo ana crack.
Crazy. Au fuse mbili hamna.
Fuse zimekatika.
Mhm.
Naambua pale pale uwani Babsef.
Eh.
Katoa mkwaju naambua kapiga kwenye goti. Bwa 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 uwani. Watoto kumbe nao wamekuja na bastola vile vile.
Haya vidogo.
Katoka yule jamaa, katoka yule jamaa na yeye kamweka yule jamaa risasi tatu kwenye goti.
Saa 6 vile.
Wale watoto na mimi huku nikatoa mkwaju. Baba. Nikamwambia nonge mani amba, amba panze mani. Tokeni nje. Wale wajomba kuona ile mobu da. Wale watoto wadogo tu, yani wako shule za msingi.
Mm.
Wako shule primary yani. South Africa ndo ilivyo takataka Babsef. Eti mtoto mdogo yuko primary na pia anajua bunduki na anaenda kuichukua. Unaambia wale watoto sasa wanashangaa, wanaona yule mimi nimetoa bunduki, yule Ngulego kishampiga mwenzao. Wale yule alotoka ndani naye katoka na bunduki, alafu yuko tuli mtungi kwenye kichwa.
Mm.
Yaani vile walivyomuona tukalewa wale watoto ilibidi watulie yani, wakaona hapa hawa watatuua kweli ya. Mshikaji yule anashika goti. Ngulego anambia wewe na mtate lo mfazi wako hapa. Anaambia wewe mchukue na huyu mdemu wako hapa.
Demu wako. Mfazi.
Nyonge mwambe ile hapa, nyonge. Ambia nyote nendeni hapa. Sasa anatoka yule mwanamke kakatwa hapa na yule mwanaume naye kishapigwa risasi za goti. Bunju anatoa bendeji anamfunga yule mwanamke pale vizuri, nachukuliwa pombe kali ile akamwagi. Yule mwanamke alikuwa anaitwa Nzigi, nimemkumbuka Nzigi. Ambiwa Nzigi amba hiyo hospitali.
Mzigi.
Andiambi naye mimi siendi naye huyu. Ambiwa akatoka nje, kutoka nje ile nyumba tunayokaa, nyumba ya jirani, kuna brother mmoja Msutu.
Mm.
Bwana huyu jamaa alikuwa smart. Alafu mimi nilikuwa siku zote sijui kumbe yule jamaa ni polisi.
Mm.
Lakini pale nyumbani mtaani huwezi jua kama polisi. Basi alipotoka yule demu hapa kakatwa na yule mwingine kapigwa risasi ya mguu. Yule jamaa polisi akaambia ingia kwenye gari, akawaingiza ndani ya gari. Akaenda nao mpaka polisi. Akaenda akaangaliwa, wakaandikiwa nini. Yule akaambia hao wamepigana wenyewe kwa wenyewe na kuna mtu mwingine alikuwa anamtaka huyu mwanamke ndo kampiga huyu risasi. Kumbe yule polisi anajua vyote vilotokea pale uani kwetu.
Mm.
Wale wakaenda hospitali wakaenda kutibiwa. Sasa ule usiku ule wa kuamkia Ijumaa, naambia Ngulego bonile loigazi yambile na. Ambia unaona damu imeshaanza kumwagika. Andiazi ngomso ekseni zozindo ziamba kashima. Naambia sijui kesho asubuhi hapa itakuwaje. Muniwari Abdul mani. Anachanganya kikaladi na kiko Muniwari Abdul, yani usijali, usiwe na wasiwasi.
Jikoza.
Inakwenda saa 3 usiku, mimi nikaenda ndani mle nikachukua kipande cha carpet, sijui ama carpet, nikachukua kipande cha carpet nikaja nacho pale uani, kuna vijana kama vile, nikakitandika kile kipande cha carpet, nikachukua na mto nikauleta uani. Nikachukua koti langu zito. Mimi manake Babsefu nilivyokuwa South Africa, yani nikivaa jeans kama hii, ujue ndani nina jeans mbili na ndani nina tracksuit.
Mm. Mm.
Na nje nikivaa kama hivi, ndani nina fulana, naweka fulana nyingine, naweka na shati, alafu ndo navaa na koti.
Kabati hiyo.
Yaani hiyo kinyonga, kwa sababu naweza nikafanya tukio hapa, lakini nikikunja kwenye gari kama zile, nishavua za juu. Yaani na maana kama wewe unasema bwana mtu fulani alikuwa kavaa nguo fulani, mimi nikishatokea kule ujue nina nguo nyingine tena.
Nyingine.
Na hiyo Babsefu ishaniponya sana.
Ndio kubadilisha nguo. Kinyonga hiyo.
Yani unaita kinyonga yani. Tata ukitokea pale, ukiingia kwenye michongoma tumevua zile fasta fasta, watoka barabarani tena wajichanganya tena. Sasa hata kama polisi aliyopigia simu wenzie, bwana mtu aliyofanya tukio ile ana nguo fulani fulani, wewe unawapita tena. Bwana Sisi tunaambua alovaa yuko ana nguo za rangi fulani, lakini mbona hatumuoni hapa? Wewe huyo ndo unateleza hiyo eh.
Mshapita.
Basi saa 9 usiku Ngulego yule ananiamsha pale nje. Wewe uko lani? Vuga ngapo man, vuga vuga ngoko. Yaani amka amka sasa hivi. Naamka nakaa pale, nakaa ananigea kikombe cha kahawa. Sela loi kofi mani. Hapa panze paya banda mani. Paya banda kakulu hapa panze. Naambia hapa nje pana bari kunywa kahawa.
Baridi.
Hiyo kweli nikanywa kahawa. Huyo akadema dema akarudi zake ndani. Saa 9, saa 10, saa 10:30 Namsikia yule mshikaji katoka kwake. Wewe ngoga anagonga. Mimi na Ngulego akaenda akamfungulia yule mshikaji akaingia ndani. Ambia huyu abuye na moto. Ambia umekuja na gari, ambia iko na moto panza. Nimekuja nayo ipo nje. Kweli mimi nikatoka kwenda nje naikuta BMW Dolphin ile marefu yale ya kitambo. Mimi nikarudi ndani, Bunju akaamshwa. Tuko mtu nne vile vile yani. Mimi, Ngulego, Bunju na yule mshikaji yule.
Na yule mshikaji yule mwingine yule alipigwaga bastola yule kwenye ile tukio la kule mlivyompeleka nyumbani, amku alipona yule.
Yule alipona yule. Tulimpeleka nyumbani akapona yule kichaa wake.
Ah, okay.
Basi nimeamshwa pale saa 11:30, anamwambia yule mshikaji mwingine, Masambe mda kwetu. Mimi nimekuja, nakumbuka nimekuja na bunduki yangu kutoka zangu Highlands. Nimeilodi vizuri Babu Seif. Ngulego kabla hiyo hiyo Masambe kwanza yake kenda chimbo lake. Hajiamini Babu Seif kwenda chimbo lake akarudi na kijirasketi kidogo tu. Ndani kina bunduki kama 5 hivi. Na hiyo ndo staili yake, akipigana na mtu akimdondosha, ya kwanza anachukua bunduki, anajiongezea stock ya bunduki.
Stock ya bunduki.
Kaja na bunduki 5, tuko ndani ya gari pale. Nyonge majita man. Ichuzi mani, uwe itanda ipi gani na hapa? Kweli naambua kuangalia mimi nikaona da. Nikachukua nyingine nikajiongezea. Bunju yeye hakuwa na bunduki, akajiongezea bunduki, akachukua bunduki. Mshikaji yule naye akachukua bunduki. Katika kuondoka akapita kwake kwanza pia, akaenda akachukua bunduki nyingine. Babu Seif nakuhadisia kama unaweza ukaona kama story, lakini sio masiara Babu Seif ndugu yangu.
Kama picha hivi, kama
Kama picha lakini ni maisha real ya watu.
maisha real yaliyotokea.
Unaambua kweli hao mpaka Kailicha. Ya, mpaka kwenye nyumba iko kama pale, si tukasimama nyuma. 11 inakwenda 12 kasoro. Mara tunamuona yule mama yake mdogo Ngulego, kwa sababu anaamka asubuhi asubuhi anapanda treni kule Guguletu anaenda Kailicha. Mara tunamuona yule mama mdogo huyo anakuja. Ngulego kishamuona yule mama mdogo anakuja, ya tata, anatushtua ubonile lo lo mama mani angena pa. Akamshtua yule mshikaji wake, ita start moto man tuyambe ngapanza. Kweli gari kapigwa start, yule mama yuko mlangoni, sisi tuko nje. Alichokifanya Ngulego, si unajua makofia haya manini haya, makofia ya baridi yale, alafu yana matundu ile inaitwa, nimelisahau jina lake nalijua, inaitwa vingei, mavingei, alafu ina mato.
Ah, mapama ile matobo.
Ngulego akateremsha ile kofia. Mi sina, mi nina kapelo tu, na yule mshikaji mwingine naye akateremsha. Mi na Bunju hatukujua hicho kitu, hatukujipanga, kapelo tu. Mi nikateremsha kapelo, makapelo kufunika mpaka chini, unaambiwa. Basi yule mama anagonga mlango, anafunguliwa tu, Ngulego huyo hapa nyuma, kamwekea hands up mama yake pa mgongoni, Masambe pa nchi. Yule mama huyo anaingia pa, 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 anaingia nayo ndani. Sasa alomfungulia mlango ni mama mtu mzima wale wa Nigeria, mke wake mama yake ndo alofungua mlango.
Mama mkwe. Mlango.
Watu bado wengine wamelala. Babu Seif.
Wamelala.
Sasa kuingia na pale pale Ngulego anambia aina kolani zamani isa hapa man. Kaingia ndani mara naye Bunju huyu ndani, unaambia. Naambia Babu Seif, mama, ingia chumba hichi, ingia chumba hichi, enza hapo.
Bwana Babu Sefu ya Nigeria amebongea watu. Sasa Mungu alivyotusaidia, ni mle ndani tumekuta wanaume hao watatu,
Watatu tu.
wanawake wawili, yani yule mwanamke na mama mkwe wake na vitoto.
Wawili. Mm. Mhm.
Ingia kule chumba hichi hapa, chumba tulichoingia kwanza cha masela, ndo tunawakuta hao wawili hao.
Mm.
Hands up, chana pazia kumama yake, funga kamba vizuri, tuliza.
Mm.
Toka chumba kile unaambiwa yule mama sasa macho Babu Sefu, muogope sana hata polisi Babu Sefu. Polisi anapokuangalia hivi, unapokuwa umeficha kitu, ujue wewe mwenyewe unaweza ukapeleka macho hivi. Pale ndo nimeficha.
Wakiangalia.
Polisi akiangalia naona huyu kaangalia.
Mm.
Mama sasa mwenyewe ndo katuelekeza chumba cha yule Kibosile, tuko ukumbini pale.
Doni. Eh, Doni huyo. Mm.
Mama anaulizwa, mara kageuka hivi kuangalia hivi tungulego chumbani. Go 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 go. Sasa yule mwanamke mtoto yule mama mle ndani akajua anayegonga pale ni mama yake, kwa sababu mama ndo analala na wale watoto wadogo.
Mama yake. Mm.
Unambwele kufungua tu bonge la pushi mpaka ndani, tuamkuta jamaa kavaa kipensi, alafu tumeingia wote mtu tatu. Jamaa hata kaende kwenye mto tu pale pale ikapelekwa. Baba baba. Mjomba karudisha mikono hapo. Babu Sefu kama Yuda nsha panda juu ya kitanda, bonge la mtu Babu Sefu, nakwambia hata hapa likikaa nafika huko bonge la mtu, lakini bunduki Babu Sefu kanyong'onyea.
Mm.
Unaambia kamata hiyo mikono yake, mimi simwezi. Kama anafanya hivi tunaruka kule. Yaani ile mikono kuileta nyuma naiona mizito kama ajabu, unaambiwa give me your hand.
Mm. Lakini nguvu ya bunduki.
Nguvu ya bunduki ndo imemtuliza.
Aha.
Give your hand. Unanipa mikono ile, chukua kamba ile. Mama chana pazia la nailoni ile. Piga ukapichana ile kitambaa kinene kile. Babu Sefu. Vuta mikono nyuma ki. Yaani hiyo hakufungwa hivi.
Mm.
Yaani mikono ilivyowekwa hivi imeanza kufungiwa huku. Yaani hivi viganja vyote tumevibana nyuma hivi.
Hapa. Mm.
Ngi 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 ngi. Maana yake hatujiamini yule jamaa alivyokuwa bonge la mtu.
Mm.
Nyonga vizuri ile, pitisha huku, funga, pitisha huku, funga. Mwanamke yule kawekwa pale katulizwa yule mwanamke sasa ndo anaulizwa na Ngulego, tuyafuna imali na drugs na hapa. Imali haikona man. Ubusuku man baje babraza na lo my husband tata imali yote man. Anaambia usiku hapa amekuja ndugu zake huyu kawapa hela yote. Ngulego naifuna drugs na. Sefu kuna watu akili hawana. Hii drugs anasuasua yani. Unaambia basi ikakamatwa kitoto na yule Ngulego.
Mm.
Nikamtubula ngoko man. Yaani nitampiga risasi nitamtoboa huyu. Kijitoto kama cha miaka 5 hivi.
Mm.
Kakishika kile unaambia kakiekea bunduki. Mwanamke yule Babu Sefu alilia. Mfune mtubule mdanangu mani, ausema mfune mtubule mdanangu mani. Imali haiko ngapa, imali itatizwe ngapa. Maambia hela imechukuliwa usiku. Hadi azimina mani. Ni ibenge wote msebenza nibuye ngapa nafuna imali. Anaambia mimi nimeacha kazi zangu zote nimekuja hapa nataka hela. Yule jamaa hivyo anavyotuangalia Babu Sefu, anasema kama anakurupuka huyu hapa.
Mm. Mm.
Bwana, unaambia mimi sachi chini ya uvungu, sachi huku na kuta. Yaani pale kwenye mto ana bastola mbili. Pale alikuwa anataka apeleke mkono. Kweli kusachi natoa bastola mbili Babu Sefu. Toa bastola, ingia kwenye godoro, tafuta.
Mm.
Mambo anapekua tena chini ya godoro, nakuta mfuko ule mgumu ule, kilo ya heroini. Najua mfuko wake ulivyokuwa mgumu Babu Sefu, unaweza ukaweka kwenye maji hapa na usiingie maji. Mgumu kama vile mfuko unaofungiwa tende, ile nylon ile.
Mm. Mm.
Juu una namba ile 9.9. Kweli nikatoa ule mfuko. Iko na drugs hapa. Sachi ndani, sachi kila kona unaambiwa. Tukaenda kile chumba chingine kule cha wale mtu mbili wale ndugu naye.
Mm.
Bwana, wena Nigeria. Mimi sasa ndo naongea naye. Hey brother, show me the drugs man. I shall kill you now. Oh brother, I call my drugs number. No drugs. Nao wanaongea kikosa. Pelekea kitako cha bunduki. Pelekea.
Kenye jicho, sipigi kwengine. Yule mwenzie alivyoona ninavyompiga, yani ile bunduki nimeinua hivi Babu Seif, alafu ule mdomo ndo umekaa huku.
Mnageuza mnataa kwenu kule.
Sasa mimi nachokoa na ule mdomo. Chu, chu. Mambo hiyo alipiga kelele, Yesu!
Eh?
Nigeria. Jesus brother, Jesus. Yule mwingine kakaa anavyoona vile, mwenye alenge iko na pale drugs. Kwenda Babu Seif natoa unga kweli, twakutana na kilo nyingine. Kapeti, funua zile kapeti, pengine hela chini, unakutana na dola 1000 chini ya kapeti. Funua funua Babu Seif, unakutana na kamba cheni hizi zimewekwa chini ya kapeti.
Mm. Na
Sasa ule mjomba kule ndani hataki, yani Ngulego sasa kang'ang'ania, yeye anataka hela.
mjomba yule bonge yule.
Ne yule bonge la mtu na ndio tajiri.
Topo yani.
Muda huku unaenda, naambia Ngulego ubonile man. Lolanga liapumile ngoko. Naambia jua lishatoka asubuhi. Yani ikawa kama kapagawa vile.
Kapagawa.
Kulani mali man. Tuibeke guguleto tuyafuna hapa tufuna imali man. Yule chizi mwingine na yule mwenzie Ngulego yule.
Aha.
Yani yeye ndo anazunguka sitting room. Kamweka yule bi mkubwa, kamshika yule bi mkubwa alafu kamtia chini ya meza. Na meza ya vitabu pale. Yule bi mkubwa katiwa chini ya meza kalala, ile meza imewekwa juu. Anfune uvuge hapa. Ukivuga nza kutubula. Kamwambia yule mama, sitaki uamke hapa. Ukiamka nitakupiga risasi. Kitoto kidogo sababu Seif kinalia. Mle ndani kelele. Yule mama yake mdogo sasa yule Ngulego kenda kaingia chooni kule kwa yule bosi, kafungiwa chooni.
Mm.
Memfungia mwenyewe chooni kule kaka. Tula ngapa man. Unaambua tulisachi Babu Seif mpaka saa 1 kasoro. Sachi mle ndani. Tumepata dala 1000, tumefuata na mifuko hii miwili.
Miwili.
Sachi mote ndani mule unaambiwa. Hakuna kitu. Yule dada sasa mke yule Mnigeria, imali ya mbile mani usiku ngoko. Yesterday usiku hela imetoka yote, yani hivi mlipopata ndo hivi hivi. Naambia Ngulego hana akili hata moja, anaona hawa kweli kweli. Sachi mpaka kwenye friji Babu Seif, fungua kwenye friji, mwaga makopo ya manoizi sijui yale iko kama usaa fulani hivi wanapakia pakia kwenye mkate ya kupikia mchuzi ya mayonnaise.
Mm. Mm. Mayonnaise.
Mwaga mwaga yale makopo, manake watu manyunga una style mpaka mule. Niwe ukiingia kwenye friji uweze kukuta makopo yale, kumbe yote yale yametiwa kazi wewe utaona kama mayonnaise.
Nyunga. Mm.
Mwaga mwaga mle juu ya meza, toa mwaga mwaga, hamna kitu mle ndani. Tukamwambia Ngulego, zo tustatile mani, tuambile ukola iko na imali ngapa man. Babu Seif, nani ya Mwenyezi Mungu nisamehe katika hii Ramadhani, na kuomba Mwenyezi Mungu nisamehe.
Inshallah takusamehe.
Basi yule Ngulego haamini, unaambua akakishika kile kitoto na kitubula, mimi ndefuna imali.
Mm.
Yule Mnigeria hapo, mimi nisharuka pale kitandani katika purukushani zote hizi Babu Seif, nimeenda nikachukua kijiko kile, au sio bwana, nikachukua tambara ile, unaambua acha nimshindilie mdomoni hataki, lakini mimi nashindilia kama kalafati vile boti lisivuje.
Mm. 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 Mm.
Unaambua nimemjaza tambara humu mpaka ule ulimi kutoa hivi hawezi. Ile tambara nimelishindilia. Yaani yule jamaa kakaa kimya anatuangalia, machozi anambubujika Babu Seif. Namuona kabisa.
Anaona kifo hichi
Machozi anambubujika. Sasa Ngulego anaongea na yule dada wa kikosa. Mimi kuna imali Mbona imali hapa ma?
na mtoto akamshika.
Alafu mimi nishamshtukia yule Ngulego, ikishafikia ile instead kitu kufanya anakuwa kama kaja uchizi.
Mm. Crazy. Mm.
Ambia Ngulego, ndio drugs tutatile, tuifunile dola $1000. Anaambia ingwi kolani, ingwi. Anaambia hiyo ndogo.
Ndogo
Ingwi. Yani hiyo ni ndogo. Kolani. Mimi nikiangalia naona times Nikamwambia Ngulego tuyakubeka ngapa.
zaenda.
Anambia nibekeni, mimi ndia naifuna imali. Anambia mimi niacheni, mimi nataka hela.
Nyie endeni tu.
Unaambia kweli namshtua yule jamaa, namshika shati kwa sababu kicha wangu, nikamvuta Mazambe. Bunju Mazambe ma.
Yule ananisikia yule wewe nani ko nani Ngulego. Wewe uko lani wafuna kunibeka ngapa man. Naambia haikona imali masambe man. Naambia ambeni. Naambia watoto ka nje weka kucheki nje.